Shirikisho la soka barani Afrika CAF limehakikishia Kenya kwamba litaandaa kombe la Chan mwaka 2018. Serikali kwa upande wake itatoa shilingi bilioni 2.7 kugharamia uenyeji huo.
Baada ya siku 5 za kukagua viwanja ambavyo vilichaguliwa na shirikisho la kandanda humu nchini kuandaa michuano ya Chan mwaka wa 2018, maafisa kutoka shirikisho linalosimamia kandanda barani Afrika CAF wakiongozwa na naibu wa rais Suketu Patel hii leo wameihakikishia Kenya na wapenzi wa kandanda kwamba kinyang'anyiro hicho kitaandaliwa humu nchini mwaka wa 2018. CAF imetupilia mbali madai kwamba nchi nyingine ingepewa jukumu la kuandaa kombe hilo baada ya baadhi ya viwanja kutoafikia viwango vilivyowekwa.
The only country that is in CAF's mind as to who will host Chan next year is Kenya. And it's really up to Kenya to deliver what we expect from a tournament of this nature. And I would like to end that speculation at all cost, so that it allows Kenya itself to concentrate on the job at hand.
Baadaye kulikuwa na kikao cha maafisa wa CAF na shirikisho la kandanda humu nchini FKF. Serikali kupitia wizara ya michezo imeahidi shilingi bilioni 2.7 ambazo zitatumika kuandaa kombe hilo.
Let me assure you that the Kenyan government has committed 2.7 billion shillings to Chan. Out of that, 200 million has been earmarked for the LOC, which is the Local Organizing Committee, whose first meeting will be next week on
Serikali pia imedokeza kwamba itashirikiana na serikali za kaunti kuhakikisha kwamba viwanja hivyo vimeandaliwa kwa wakati ufaao.
In some of the counties, we already have an MOU. In places where we may not have that MOU, we will develop one.
Not late at all. We just need to work. If they come back here and we haven't done what we're supposed to have done in June, they're coming back in June now, then we will have problems.
Viwanja ambavyo vilikaguliwa ni Nyayo, Moi Sports Center Kasarani, Kipchoge Keino mjini Eldoret, Kinoru mjini Meru na Kenyatta mjini Machakos. CAF inatarajiwa kuandaa ripoti baada ya siku 10 kwa ajili ya kuisaidia Kenya kuharakisha maandalizi ya kombe hilo ambalo liliandaliwa mwisho nchini Rwanda. Robinson Okenye, KTN Michezo.